You know, it was a target. The target before going there was to take 6 points, and we knew it would be difficult because you know Kagera it's always a team who give a lot of trouble to Simba. But we made a very serious game there. We won the 3-0, and the game of yesterday we played another play style due to the poor pitch, and we did it with efficiency. So it's really important. So we come back from the lake with 6 points. Now after 4 games we have 4 victories. So it's a good start.
You introduced the Ndemla on yesterday's match. What's your comment on him?
Not only Ndemla, because Kennedy Juma was playing as well. Miraji begin the game. Aruna begin the game as well. So you know, I have 24 players and I trust everyone. So sometimes regarding the situation, regarding the shape of each one, regarding the opponent also, I need to change the lineups. So that's what I did. Like that, everyone is concerned because we will need all the players to keep the title for Simba.
And coach, how do you comment on the performance of players on these two games?
No, that's what I said. You know, collectively, we made a very good performance and an attractive football in Kagera because we had a good pitch. Yesterday was totally different due to the poor pitch. We had to play a different way. So we didn't build from behind. We tried to play the long ball and to play the second ball, and we did it well. So we come back with two victories, with 2 clean sheets, with 6 points and not injuries. So it was a good trip.
Coach, all the best, coach.
Thank you very much, guys.
Kwa kwamba taswira yetu sisi tuweze kupata ubingwa. Kwa hiyo kama unataka kupata ubingwa lazima ushinde mechi zote.
Umeonekana mwalimu akikutumia sana kama super sub, ukiingia kama second striker, na Miraji ambaye naye amekuwa akitumika kama super sub na juzi ameanza, na umeonekana ukimsaidia sana Haruna Shamte eneo la ulinzi kwenye mechi ya juzi dhidi ya Biashara. Labda ni kitu gani ambacho mwalimu alikuambia ukifanya?
Unajua kila mechi mwalimu anakuwa na plani yake. Kwa hiyo mechi kama ya jana mwenyewe alitugea maagizo kwamba tuwe tunaenda tunashuka wote, yani kwa pamoja tusaidiane, na ndio maana umeona kitu ambacho nimekifanya kwamba yale ni maagizo ambayo mwalimu alinigea.
Unahisi kwa moto huu ambao Simba wameuwasha, unawaambia nini timu yote ambayo itakutana na Simba?
Sisi tunajipanga kufanya vizuri kwa kila mchezo. Kwa hiyo yani kwamba kila timu ambayo najua kila timu jua inapenda kufanya vizuri, hamna mtu ambaye anajiandaa kwenda kufanya vibaya. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga tuweze kufanya vizuri kwa kila mchezo ambao tunaenda kucheza.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba?
Wawe pamoja nasi kwa muda wote ambao tutakuwa na furaha, na kama tutateleza basi tuwe pamoja na imani tutafanikiwa yale mambo ambayo tumeyalenga.
Poa poa.